Baraza la magavana na serikali ya kitaifa wamekubaliana kuunda jopokazi la kukagua sheria ya maji ya mwaka 2016 ili kuafikiana na mgawanyiko wa majukumu chini ya katiba. Wakihutubia wanahabari mjini Mombasa, magavana walisema hatua hiyo itasaidia kutatua uhaba wa maji unaoendelea katika kaunti. Uhaba wa maji umeendelea kwa changamoto katika sehemu nyingi kote nchini, na kutokana na hali hiyo ndipo baraza la magavana na serikali ya kitaifa wameanza mchakato wa kurekebisha sheria ya maji mwaka 2016. Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Andrew Mwadime amesema kaunti zitaimarisha sekta ya umma na ya kibinafsi katika ujenzi wa mabwawa 100 ya usambazaji wa maji.
The Ministry of Water, Sanitation and Irrigation to engage the water works implementing agencies with a view to strengthening the collaboration with the county governments in implementation of projects in counties.
We call upon the Ministry of Planning and Treasury in collaboration with the Office of the President to sit down and dialogue and see how best that will be coordinated to ensure a free flow of funds. And we want to take this opportunity to thank the National Assembly, the Senate, for passing the conditional grant bill, which was assented to yesterday by His Excellency the President. And therefore the money for FLLoCA, which is the financing locally led climate action, is now available. And we have been promised that from January, each county will access to about 22 million shillings for capacity building at the county level.
We take note of the recommendations by the President to utilize the existing national government administrative officer to mobilize the public drive for national tree planting culture. We therefore call for a collaborative and cohesive engagement with the county government structures at the local level to drive this agenda. This is because forestry is a concurrent function under the Constitution.